Tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi. Wakati wowote kuanzia sasa hivi tutamtangaza mkandarasi. Sasa hivi tu tutamtangaza. Na inawezekana kwenye mwezi wa 11, 11 kwenda 12 tutakuwa tunaweka jiwe la msingi. Na ujenzi huu unaweza kuchukua zaidi ya miezi 18, 18 hadi 14, 18 mpaka 18, kitu kama hicho, kama mwaka moja na nusu hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani ikifika mwaka 2020 stendi itakuwa imeshakamilika na huenda inaanza kufanya kazi, kwa sababu ninavyoongea hivi tayari tuna fedha ambazo kwenye account. Ni swala tu la kumpata mkandarasi na kupewa fedha na anaanza ujenzi mara moja. Tumewapa watu tenda, wanatuambia wao watajenga kwa shilingi ngapi, na tuko kwenye hatua za mwisho kama ambavyo mkurugenzi amesema. Yaani muda wote kikao kitachoitwa, mimi naweza kutia sahihi ya kuingia makubaliano na mjenzi. Kwa hiyo muda wote, inawezekana wiki hii ama wiki kesho naweza kuwa tayari. Sasa shilingi ngapi tutataka kujua yeye wao wameomba kwa shilingi ngapi. Kwa sababu kuna ambao watakuwa wamesema labda milioni 100, bilioni 100, kwa sababu hatujengi kituo cha mabasi, tunajenga kitu kinaitwa one stop center. Si kituo cha mabasi. Kituo cha mabasi ni sehemu tu. Tunajenga hiyo sehemu, mtu akiwa anataka kutoka hapa, anaishi Kigamboni, anaenda kulala pale. Kutakuwa na hostel. Gharama yake itakuwa ndogo tu, labda shilingi 15,000 ama 10, ili mtu aweze kulala pale. Kwa sababu tumeona tusipofanya one stop center watu wanapata shida. Kwa hiyo ni vizuri mtu akaenda akafanya booking, akalala, asubuhi anaamka anaondoka kwa gharama ndogo ambayo tutawapa watu, si utapata wewe ama mwingine ambaye ataweza kuongoza kusimamia zile hostel. Kwa hiyo kutakuwa na hostel pale, kutakuwa na hotel, kutakuwa na mabenki yote unayajua yatakuwa pale, mabenki yote yatakuwa pale. Kwa hiyo ndio maana halisi ya one stop center, kila kitu mpaka mall shop zitakuwa pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho baadaye kinaenda kuprevail katika eneo lile la Mbezi. Na ndio maana mnaona eneo lile ni zaidi ya heka karibu ni nyingi, tulikuwa na 16, tumeongeza zingine zaidi ya hekta 6. Hekta 6 ukiziconvert kama hekta 13. Ukiangalia pale ni eneo kubwa sana. Eneo kubwa sana. Heka ni eneo kubwa sana ambalo litabeba zile infrastructure zote. Na lengo ni kwamba kupanua huo mji. Nataka watu wasije mjini kwa benki, nataka wabaki huko huko. Tunataka hicho kitu cha mtindo huo. So stand hapana, ni one stop center. Yaani ina kila kitu. Kila kitu unachokitaka utakipata pale tena.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.